Ikhwani, leo naelezea ndoto ya mvi, kuota mvi usingizini, tunasema shaib fil manami oshib fil manami. Nianze na kusema kwamba kuota ndoto ya mvi kunajulisha haya yafuatayo, yaani mvi kama mvi, yani umelala ukaota kwamba hizi ni mvi haijalishi zipo kichwani, zipo kwenye ndevu, kwenye masharubu, masharafa, sijui na nini, lakini ukajua hizi ni mvi, basi maana yake inatokea kwamba tunasema maana yake huo ni urofa. Mvi huo ni urofa ikiwa zitakuwepo kichwani na kwenye ndevu, yani kichwani kuna mvi na kwenye ndevu kuna mvi, hiyo ni urofa. Lakini pia maana yake nyingine tunasema hayo ni matatizo. Maana yake nyingine tunasema hayo ni matatizo, lakini pia maana nyingine ya hizo hizo mvi tunasema huo ni umri mrefu. Lakini pia maana nyingine ya hiyo hiyo tunasema ni udhaifu wa mwili, yani mwili sasa unakwenda kuwa dhaifu. Maana yake kama ni uzee, umeshakuwa mzee sasa unaanza kuwa unahitaji upate msaada. Kwa zote hizi ni fasiri za maana ya kuota mvi kama mvi tu, haijalishi ziko katika hali ya namna gani. Lakini pia tunasema imetafsirika vile vile ndoto ya mvi kuwa ni kuzidi kwa upole na hekima katika dini. Yaani ukiota mvi, maana yake hiyo ni kuzidi kwako kwa upole na kuzidi kwa hekima katika dini. Lakini pia tunasema ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala aliposema katika Suratu Ghafir, aya ya 67 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma yukhrijukum tiflan thumma yukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha wa minkum man yutawaffa min qabl walitablughu ajalan musamma wala'allakum taqilun. Lakini pia nukta nyingine, ikhwani, ndugu zangu, tunasema pia ndoto ya kuota mvi zipo kichwani.